Enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces.
Baby,
Yes.
unaonekana hujafurahishwa na ujio wangu.
Kiukweli, I don't even know what to say about that. For real, yani. What?
Kuna mtu kakwambia kitu chochote kuhusiana na mimi?
Really? Hata kama ingetokea mtu kaja akaniambia chochote kuhusu wewe, still bado haiwezi kubadili mtazamo wangu juu yako wala misimamo yangu juu yako. And I think that's all that matters. Si ndio?
Are you sure?
Really? Babes, wewe ndo unaniuliza hivyo kweli? Any, I'm surprised right now kama hata wewe mwenyewe uniamini. Kweli love. Yani I'm surprised kama hata wewe mwenyewe uniamini.
Kama sikuamini. Ila asilimia kubwa ya watu huwa tunaamini vitu vya kuambiwa, alafu ni makosa makubwa sana.
Kwa upande wangu mimi kosa nalionea kwenye maamuzi. Kosa si kusikiliza wala kuambiwa. Kwa sababu kuambiwa ni kuambiwa tu, lakini maamuzi, unaposema kwamba nalichukua hili naenda kulifanyia kazi au ili acha nilipuuzie, hapo ndo kosa linapofanyika.
Okay, nimekuelewa.
Okay, una jambo lingine lolote unalotaka kujua about me?
Hapana, with time tajua.
With time. Time.
Yeah.
Well, what if time itakudisappoint na ukaja ukajua kwamba mimi si chaguo sahihi kwa ajili yako? Utafanyaje?
Ta move on na maisha mengine yataendelea.
Kama ndio hivyo, kwa nini usichukue tahadhari sasa hivi?
Sasa nachukuaje tahadhari sehemu ambayo sio ni madhara yoyote? Yaani nitilie shaka sehemu ambayo inanipa furaha? Mama, maisha yenyewe mafupi haya. Acha tufurahi kitakachotokea. Maamuzi yatachukuliwa hapo hapo. No regret.
No regrets. Okay, if you say so. Na what if nikiwa na swali au napenda kujua something about you, nikikuuliza utanijibu?
Bila shaka.
Bila shaka.
Yeah.
Bila shaka.
Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces.
Kwa hiyo wewe mpaka upate tatizo ndo unanitafuta.
Hapana madam, nakosea, usiseme hivyo. Nilikuwa niko busy tu na kazi.
Kwa hiyo wewe uko bize masaa 24.
Lakini madam, wewe ndio unastahili mimi kunipigia simu kutokana na usalama wako pale nyumbani.
Muongo. Ni muda gani kwamba unajua daktari hayupo, kwamba ungeweza tu kunipigia simu?
Kiukweli mimi sikufikiria zaidi ya hapo. Lakini haya yote unayozungumza madam, siongeza kunipigia simu tu ningekuelewa.
Kwa hiyo siku ikitokea nikiumwa, siwezi kukupigia simu, utasikia tu kwamba kumetokea msiba.
Hapana, usiseme hivyo, nakosea. Anyway, nitabadilika madam.
Sina shida na wewe, you are free.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Basi twenzetu chumbani, maana chumbani nishachukua.
Kwa hiyo unaniona mimi kama mtoto wa kumdanganyia pipi eh?
Lakini madam, yani ni huku tu kutokukupigia simu ama una swali lingine lolote lile?
Mimi ni mtu wa vitendo na sio maneno, na sina shida nyingine yoyote. Na kama kungekuwa na shida basi pia ningefanya kwa vitendo.
Lakini madam, hauko sahihi kabisa. Hauko sahihi.
Labda naona mimi ndo sikuwa sahihi kukuchagua wewe.
Lakini madam, yani ungejua wala usingesema yote haya.
Ningejua nini? Mimi nadhani cha kufanya hapa ni tumalizie hivi vinywaji vilivyopo, kila mtu aende nyumbani.
Kwa hiyo madam, pesa yangu ya surprise ndio hiyo imeyeyuka, sio?
Nitalipia gharama zako zote. Na hiyo siku nyingine pia nitalipia. Ila nitafute nikiwa kwenye mood. Usini disappoint.
Yeah, you know. No. Ila unajua meza imepoa eh?
Kwani?
Cha maneno yuko wapi?
Serious. Yaani wewe na Sonia nani cha maneno?
Haya, samahani, limenitoka mama.
Usitake kumsingizia.
Limenitoka. Umemwacha wapi mpaka sasa hajarudi nyumbani?
Hospitali alikuwa bado ana kazi.
Kazi gani? Bora tu mniambie kama na mpenzi mpya mseme. Maana penzi jipya nalo inachukua muda. Nyinyi mnaniangalia. Yanakula muda.
Wewe dada, mbona umefikiria mbali hivyo?
Umeona? Umeona? Mpaka umecheka ni kweli.
Yaani kwa nini umfikirie mwenzio hivyo kwa nini?
Mpaka umecheka ni kweli, alafu mimi mnanificha, si ndio?
Yaani why? Yaani kwa nini tu umfikirie hivyo? Why?
Nafikiri hivyo nini? Mapenzi mapya yanakula muda. Kwani kuna mtu ambaye hajui?
Jamani.
Asante.
Hamna bana. Kuna mgonjwa akajitokeza, aliwahi kufanyiwa operation kule hospitali afu akasahau mkasi ndani.
Eh?
Eh.
Wakasahau nini?
Mkasi.
Du.
Hana. Hello.
Mimi ndo maana huwaga nasemaga mimi vitu vyote sawa, ila operation, God forbid, never. Sitaki.
Sasa utaki vipi? Kwa hiyo unataka kuniambia ukiumwa kitu ambacho kinahitaji operation hutafanya kwa sababu unaogopa?
Sio mimi kutibiwa, mimi kumchana mtu.
Sasa kwa nini hujatoa funguo kwenye mlango?
Mimi nilikuwa bado niko macho.
Naomba unapofunga mlango chomoa funguo ili ninapokuja nitusibishiane milango.
Sawa boss, nimekuelewa. Alafu inaonekana leo kazi imewahi kuisha eh?
Hivi unafikiri mimi sijui unayofanya hapa nikiwa sipo?
Eh, mimi tena nafanya nini?
Wewe jifanya unashangaa. Kuna siku nitakuja hapa nitamkuta wewe mwanamke unayemleta hapa ndani.
Kwa hiyo mimi naingiza wanawake mimi mwenyewe sijui.
Wewe jifanya unashangaa. Unafikiri duniani kuna siri? Hamna siri.
Mke wangu, duniani siri ipo. Ipo kabisa. Imagine. Mpaka leo mimi siwajui wanaume unaokwenda kukutana nao. Utaniambiaje hakuna siri duniani?
Kitu tuheshimiane.
Oh. Kwa hiyo wewe kunaambia mimi naleta wanawake humu ndani, hiyo ndio heshima?
Mimi najua
Wewe ni lazima ujue, of course. Kama uliweza kuniacha kwenye chumba kimoja na wewe ukaenda kulala kwenye chumba kingine, obviously.
kitu unachoongea kina ukweli. Unajua mimi nafanya kazi zangu sasa hivi ndogo ndogo, ndio maana unisikii na kuomba hata shilingi 100.
Okay? Ni vizuri mama. Na kodi hiyo inakuja.
We? Kodi utalipa wewe unaileta wanawake hapa ndani.
Nisikilize.
Mwambie huyu pikipiki posta wako, mimi Dr. Kito nimesema yeye ni kengeza, maana hao ni kitu.
Haya mambo mengine ndugu yangu. Oh.
Sasa hiyo ni taaluma yetu, lazima tufanye.
Hata kama ni taaluma.
Kweli.
Taaluma wapi? We. Soma mtu.
That's our stuff. Kuifanya ni lazima. Kwa hiyo nilimshauri asifanye na Ken, lakini nashangaa kwa nini amefanya naye. Sijui.
I don't know.
Unajua kwa nini? Itakuwa kwa sababu hataki tujue kuwa Godfrey ndio alikuwa anaumwa. Kanajikuta kajanja kale nako kale. Godfrey.
And who is Godfrey? Godfrey.
Godfrey mjue?
Godfrey, namjulia. Ndo nani?
Okay. Kuna mzee mmoja hivi alikuwa admitted pale hospitalini kwetu anaitwa Mzee Mkamba.
Mkamba. Sijawahi kuona.
Bana Jennifer bana wewe. Mimi kuna kipindi tulikaa hapo tena pale sebleni nikakusimulia. Kuna mzee alikuwa ni mgonjwa pale ofisini kwetu. Akawa ananiambia kuwa ananifahamu na mimi siitwi Susan Pandu.
No. Any hiyo scenario yani sikumbuki, but really?
Yes.
Umeamkaje mume wangu?
Unaongea na mimi?
Nani mume wangu sasa hapa?
Okay. Nimeamka salama mke wangu.
Najua hujatarajia.
Hebu fikiria kama ingekuwa wewe ungetarajia?
Wewe ni mume wangu hata iweje.
Ni kweli, na ndio maana bado niko na wewe hapa, japokuwa nina sababu lukuki za kusema basi.
Kitu mimi mbona bado nakupenda sana. Sema tu maisha.
Maisha yenyewe hayana tatizo lolote kabisa. Ni sisi binadamu hatujifunzi kukinai.
Kitu unawezaje kukinai wakati huna kitu?
Hivi mke wangu, najua kuna matajiri ambao wameamka toka saa 9 alfajiri.
Hao ni wao.
Sasa tunapaswa kujifunza pia kukinai kupitia wao.
Utakula nini usiku? Haya.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Yes, Dr. Kazimoto, how are you?
I'm very good, thank you.
Yes, nimekuita ili unisaidie baadhi ya majukumu, though sio ya hivyo, lakini ni kitu ambacho tayari nimeshakitolea maamuzi pamoja na uongozi wa juu. Okay. Yeah, utanisaidia kuongea na baadhi ya watu ambao tayari nimewabadilishia vitengo. Alright. Wa kwanza atakuwa Dr. Ken. Dr. Ken atarudi kwenye usimamizi wa postmortem kwa sababu aliyopo huko anatakiwa kwenda likizo ya kimasomo kidogo. Sawa. Then Nico. Nico inabidi arudi kliniki ya VVU. Alright.
Then Kitwe. Kitwe utamrudisha main ward. Mrudishe main ward na atakuwa msimamizi wa surgery zote zitakazokuwa zina take place. All right. Wa mwisho kabisa ni Jennifer. Though Jennifer hii ni kesi yangu, nitadili naye mimi mwenyewe, but atarudi pharmacy. Okay? Yeah, that's it.
So, you mean Jennifer Farmers?
Yes. Anaenda pharmacy. Is there any problem?
No.
Okay.
Rafaeli, mimi nilikuwa nataka kusafiri leo kwenda nje ya nchi, lakini inaonekana kwamba bado nipo sana hapa
Boss, kuna tatizo lolote limetokea?
tena, linanichanganya kichwa kabisa kabisa, nakwambia Rafaeli.
Pole sana. Anyway, kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji msaada wangu, unaweza ukaniambia.
Inawezekana, lakini naona swala lenyewe limekaa personal sana.
Mr. Gido, kwanza wewe ni kama baba yangu mzazi kabisa. Pili, nashukuru sana kwa sababu umenilea na nimekuwa katika ofisi yako na nimekuza kipaji changu zaidi na zaidi. Kwa hiyo siwezi kuwa tayari kukuona unaingia kwenye matatizo ambayo yanakusababishia usiweze kusafiri, na mimi angali na mimi nimo ndani ya hii ofisi.
Nakuelewa Rafaeli. Jambo lenyewe ni kuhusu huyu mtoto wangu Natalia. Unajua Natalia ni mtoto wangu wa pekee. Sasa sijui ana tatizo gani limempelekea mpaka kutoroka pale nyumbani na ameshindwa kuniambia.
Pole sana. Lakini Natalia si yupo kwa shangazi yake?
Ndio. Na inavyosemekana kwamba yeye ni mjamzito. Sasa hataki huu ujauzito mimi nifahamu. Ndio. Na mimi sasa nafikiria sijui huyu mhusika wa huu ujauzito sijui amekataa ama vipi. Mpaka inapelekea mtoto wangu kuishi maisha ya kutangatanga, kushindwa kukaa pale nyumbani. Sasa mimi nafikiria kabisa. Sasa sijui huyu mtu aliyempa ujauzito mtoto wangu, sijui nitamfanyaje.
Mr. Gido, kwanza nikupe pole kwa yote, lakini na ushauri mmoja tu, nikiwa kama kijana wako, kama mwanao, naomba usifanye vitu kwa kukurupuka, kwa sababu sasa hivi kuna magonjwa mengi sana mzee. Kuna heart attack, kuna mambo mengine. Kwa hiyo ukifanya vitu kwa kukurupuka inaweza kukuletea matatizo mengine. Wala usichukulie swala kwa hasira, nenda nalo taratibu. Unaweza ukakaa na Natalia akakuelewesha vizuri mzee wangu.
Yeah, ndo alivyoamua kunifanya Stan.
Jennifer, hivi unajua mimi unavyonisimulia siamini hata kidogo.
Ndo kilivyotokea.
Yaani kwanza maskini alikuwa anaonekana mpole, mstaarabu, hata kuongea hajui. Serious.
Humans can never be saved.
Jamani, pole.
Asante.
By the way, leo tumepanga na Susan jamani, jioni tutokeni.
You guys, of all people, nyie ndo mna plan leo tutoke. Katika watu wote siku zote mkisema kutoka, nyie ndo wa kwanza kucancel.
Leo kweli mnasema tutoke? Be serious.
Jennifer,
What?
yaliyopita si ndwele, tugange yajayo jamani. Hayo yote unayoongea ni ya siku za nyuma. Leo ni leo. Just say yes na tutatoka.
Okay, fine. Yes.
Mbona unasema kama umaanishi?
I said yes.
Okay. Leo tuamini tunatoka.
Nimeshaamini. Tunatoka, sawa.
Okay. Naona sasa hivi ofisi yako mpya ushaizoea. Inakupendeza kwanza na wewe mwenyewe unaonekana una enjoy.
Sonia, nimepitia mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Na nimefika mahali nataka kuwa Jennifer niliyekuwa nikijiona nilipokuwa mdogo. Nilipokuwa mtoto, kuna Jennifer niliyekuwa nikimuona namuota, natamani kuwa. Yaani kwamba I wish kuwa Jennifer fulani wa aina fulani. So najaribu kujitune. Najaribu kubadilika. Najaribu kuwa yule Jennifer nilikuwa nikimuona. Just changing for a better good. That's just me.
Nafurahi kusikia hivyo najua.
Hiki kinachofanyika ofisini sasa hivi, wewe unahusika? Maana naona fika kabisa kwamba unataka kuniharibia kazi yangu.
Siwezi kukuharibia kazi yako kwa sababu wewe mwenyewe ni brand yangu.
Sikuelewi siku hizi. Naona mnaniachia peke yangu, jambo ambalo tumelia sisi pamoja.
Sio kama tumekuachia, ile unachokifanya sio sahihi. Yaani hata kwangu mimi sio sahihi kabisa.
So, vipi mwanangu, ana umri gani sasa?
Kama unavyoona siku zinakuja, zinaondoka, zinatuacha na umaskini wetu vile vile.
Nakushukuru sana sana kwa kunifichia hii siri.
Mimi na wewe tangu lini tukawa marafiki au tukawa siri?
Endapo utaniamini, nitakuvusha kwenye mito yote, hata kama itakuwa na mamba kiasi gani.
Sasa mimi hivyo ndo vinishinde. Naviweza. Mimi huku mwenzako naogopa nisije nikawapa watu madawa ambayo sio.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.